Kuwa wametolewa kwenye mpango wa safari za mashua baada ya serikali kupiga marufuku boti za kibinafsi kufanya kazi mwezi Aprili. Uamuzi huo umeathiri usafiri huo, walemavu wakilalamikia bei ya juu ya nauli na kusihi serikali kuheshimu haki zao.
Hii operation ya boti ilianza bila mpangilio yoyote, kwa sababu hakuna mtu alijali maslahi ya walemavu, na imeendelea kwa hizo siku zote bila kujali walemavu. Although walemavu were never considered, mimi ningaliomba kuanzia leo kwenda mbele, walemavu wawe wamekuwa considered. Kesho ni siku ya kufungua shule. Kama mnavyoona, kuna watu wengi sana, boti ndio hizi. Tuambieni, kuna watoto wako Madogo ambaye wanasomea Garissa, kuna watoto wako Garissa ambaye wanasomea Madogo. Wataenda namna gani? Mambo yao nani atajali? Na kama situation itakuwa as it is, is it really possible watoto waende shule kupita kwa hii boti? Sasa kama mlemavu na walemavu wenzangu, ile kitu tumeona ni kama tumeashiriwa na serikali kuu na county government. Isitoshe, hata wanasiasa hakuna yule amejali masilahi ya walemavu. Now, I appeal to all Kenyans, mahali popote mlipo, wakati huu wa mvua, tujali maslahi ya walemavu, because walemavu wanateseka. Kama hapa, isipokuwa mimi unaona natembea, sio rahisi uone mlemavu sababu anajua akija hataweza kutembea. Hata mimi mwenyewe siwezi kujiingiza kwa boti. Na ukiuliza unaambiwa utachukuliwa kama gunia ubebwe utupwe kwa boti. Maslahi ya mlemavu imejaliwa. Mimi si mzigo, ni binadamu. Wangetengeneza hata karamu ambaye mlemavu anaweza kanyanga aende, ama akiwa na wheelchair aende naye mpaka ndani ya boti. Hii biashara inastahili kusimamishwa mara moja mpaka wakati watajali maslahi ya walemavu, because we have all the rights to access all public places. Na ninawaomba wote ambao mko Kenya hii, mahali kuna mvua, mjali walemavu.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo tutakuwa tunachukua mapumziko.